And do whatever they want. Doesn't bother me. But that is what freedom is about. That's what democracy is about. So I am very clear about what Katra has said. All you have said that has really come to me is the young people who were out there did not have colors of parties or regions or communities. They had Kenyan flags. And that is why I am committed to making sure that the interests of Kenya, even as I appoint the new administration, come first. What do we do about Kenya first? So that is what I wish to say. Asante sana. Yes, my friend.
Thank you very much, Your Excellency. My name is John Jacob Kuria from KBC. I want us to set the tone of this conversation, Mr. President. Mr. President, when the Gen Zs came out to the streets, their demand was that you overhaul the entire cabinet, which you did. You have defended the reappointment of 10 cabinet secretaries back to your cabinet. The big question Kenyans are asking today is, is President William Ruto a listening president? That is a big question tonight. Is President William Ruto a listening president?
Okay, I think there are too many media people asking. I think citizens want to ask this question. I think let's just relax. I think the media have been asking me too many questions. Sasa raia nao wapate nafasi yao. Anyway, haya, ngojeni kidogo. Ngojeni kidogo. Let me answer him anyway. Because Jacob has said something that is fundamental. Am I listening? Yes. How else would I have 12 of my cabinet secretaries out if I wasn't listening? More than half of my cabinet have left. It has never happened in Kenya. It has never happened in Kenya's history that more than half the cabinet has gone in one go. So I am listening. And I have said, even the ladies and gentlemen that have come back to cabinet, they have come back to cabinet on new terms. We may have been friends, we may have been acquaintances, we may have, but now this is different. You know, we are going to work on the timelines the people of Kenya have given us. And some of the good gentlemen that I have and ladies that I have brought on board are people who have a proven track record. And many of them, Kenyans agree, have done a good job wherever they've been. Yes, let me listen to the lady. Oh, one, oh, this side.
Hamjambo.
Jambo.
Kwa majina naitwa Mwanamkuu Nondo, mkazi wa Likoni Sub-County. Mheshimiwa Rais, swala langu laja kwa upande wa feri, feri ya Mtongwe. Sisi wananchi wa Likoni twapata shida sana pale feri wakati wa kuvuka. Sijui shida inatokea wapi, kwa sababu wakati kulikuwa kuna bridge ya Liwatoni ilikuwa kidogo kuna unafuu, lakini tangu ile bridge iondolewe tunapata tabu sana pale Likoni wakati wa kuvuka, na shida sijui iko wapi, kwa sababu ya kuwa kulikuwa na feri ya Mtongwe ikifanya kazi na baadaye ilishia hivyo yani. Kwa hiyo naomba unijibu swala hilo langu. Shukran.
Sikusikia jina lako tafadhali.
Mwanamkuu Nondo.
Mwanamkuu Nondo.
Yeah.
Asante sana, Mwanamkuu.
Thank you.
Nitakujibu hivi. Just give me a minute, let me answer Mwanamkuu because it's a very important question. In fact, yesterday when I stopped in Likoni, the people in Likoni asked me directly that question. And I didn't get it properly. It is later because I answered a different question. It's good you have brought it into focus today. That bridge, we had built it, and it was a bridge, a pedestrian bridge for people to cross. It had two problems. Problem number one is that it caused a lot of delay in the port. The port people said it was taking more than 10 hours for ships to cross. That was problem number one. Problem number two is that the workmanship was not very good.
So yesterday, after it was raised to me by the people in Likoni, I have instructed for both KeNHA and KPA to get us a solution for that problem. So I will come back to you, Mwanamkuu, I will come back to you and to the people of Mombasa and specifically the people from Likoni on what it is that we are going to do to make sure that that bridge works. But let me also say this, just hold your horse. Let me also say this. There are two other things that we are doing. Shortly, we will open the connection of the bridge through Kibundani. In fact, I intend to come back here maybe in a month to make sure that that bridge is opened so that we can also have a different access from the other side going into Likoni and going into Kwale. And then thirdly, when I was in Japan earlier this year, we agreed with the Prime Minister of Japan to conclude the Mombasa Gateway Bridge. The Mombasa Gateway Bridge is going to sort out the problem of the ferry you have here in Likoni. We are now going to have a bridge the same way we have a bridge in Nyali. We are now going to have a bridge in, but it's going to be a different bridge because it has to allow ships to go through. We have agreed, we have signed the contracts to be able to have a modern, in fact, it will be the biggest piece of infrastructure in East Africa because it's going to cost close to 100 billion shillings to build that Mombasa Gate Bridge. And I was with a Japanese ambassador yesterday when I was in, no, the day before when I was in Kilifi, and we have agreed to have a session so that we can progress that discussion. So I have told you three things. I am looking at the pedestrian bridge. We are going to conclude the bridge through Kibundani, and we are well on the way constructing the Likoni Bridge, the big bridge going into the future. Okay, let's get somebody from this side. Msikize huyo mama.
Asante sana. Mr. President, nina maswali mawili tu na nafurahi umegusia forex trading. Utaamini mama kama mimi ninafanya hiyo forex. Kama kungekuwa wote wanafanya forex, hakuna mtu angekuwa na kusumbua hapa. Ingekuwa tumetengeza more than $100 right now. Because I do boom and crash. So, nimepeleka hili somo kule vijijini mashinani. Vijana wana lack only smartphone na capital. Na wengine naendelea kuwafunza. Singependa kufa na hii knowledge bila hao kujua. So, jambo la pili ni wazazi wenye watoto walemavu. Nimetembea mashinani, Mr. President. Ndoa zinavunjika kwa sababu ya hao watoto. Kwa sababu mtoto akionekana vile, mzazi wa kwanza kutoka ni baba, mtoto anaachiwa mama. Mtoto yule labda ni wa kubebwa, kuanikwa kwa jua na kuregeshwa kwa nyumba. Ningependa hivi, hizi shule zote za public, kama ungeruhusu kila shule iwe na darasa na vifaa vya kufundisha wale watoto, kwa sababu mtu anatoka Shanzu mpaka Tononoka ili mtoto apate elimu. Ukiangalia wamelala njaa, fare hakuna. Hata ikiwezekana kama unaweza kuwatolea magari ya kubeba wale watu wa disabilities. Thank you.
Thank you very much, ma'am. Sikupata jina lako, pole. Elizabeth.
Kadzo.
Elizabeth Kadzo.
We were with you in Shanzu Ward.
Aya. Huyu Elizabeth ametaja mambo mawili ya muhimu. Jambo la kwanza amesema yeye ni mfanyabiashara katika forex trading. Kwa wale ambao walikuwa wanafikiri ya kwamba pengine forex trading ni story, utamfuata huyo Elizabeth atakueleza sio story, ni biashara. Na amesema tatizo kubwa ni mambo mawili, capital na smartphone. Ni nini tumefanya? Last year tuko na kampuni mbili sasa Kenya ambazo zinatengeneza smartphones in Kenya.
Ile smartphone ilikuwa inauzwa 12,000, 15,000, sasa inapatikana kwa $40, which is like 5,000 shillings. Bado tunaisukuma chini. Katika finance bill ambayo ilianguka juzi, tulikuwa tumeondoa ushuru kwa smartphone ndio watu wengi waweze kufikia kununua smartphone, kwa sababu ndio inaweza kuwasaidia kwa biashara. I am going to pursue ama nitafuatilia kuhakikisha kwamba we continuously reduce the cost of smartphones ama kupunguza gharama ya smartphone, ndio vijana wengi, kina mama wengi, watu wengi waweze kufikia kununua, waweze kufanya biashara katika hali mbalimbali. Lakini nataka nikueleze pia, Elizabeth, ya kwamba pia tumebadilisha sheria. Sasa hawa vijana ambao hawana smartphone, hawa wabunge sasa kutakuwa na ICT hub kila ward, na hiyo ICT hub itakuwa na free internet, itakuwa na free computer, itakuwa na mahali wanaweza kufanya hiyo biashara including ya forex trading, vile hule jamaa nimekuambia Juma wa kule Kinango anafanya. So we are going to expand more opportunities for them to do that. Let me come to your second question. Issue umesema ni ya walemavu, na ni kweli pale bado tuko na changamoto, na ndio sababu nimefanya mambo mawili tangu niingie katika ofisi. Jambo la kwanza nimesema lazima tupanue ile mpango wa cash transfer ambayo inafikia watoto walemavu, watu wanaoishi na ulemavu, ndio tuweze tuwafikie wengi. Tumewasajili watu wengine wazee wa miaka ambayo 70, walemavu, tumewasajili wengine 500,000 in the last one year, na tumewaweka sasa katika program ya cash transfer, number one. Number two, vile vile tumesema hiyo program ya cash transfer ilikuwa inachukua muda mrefu sana. Walikuwa wanangojea miezi 6, miezi 4 kabla hawajalipwa ile pesa ya cash transfer. Sasa tumebadilisha sheria, nilisema na nimetimiza ya kwamba kabla mshahara ya rais kulipwa lazima cash transfer ilipwe. That is happening today. That is happening today. We are paying money for cash transfer for people living with disability, for the aged, and for orphans at the same time as we pay salaries for public servants. They used to wait for 6 months, 4 months, 8 months. But as I made a commitment, I have kept that commitment, and people like the ones Elizabeth is talking about are going to be beneficiaries in that space. But I still agree with you on the third space, ya kwamba sio lazima watoto walemavu waende kwa shule ya watoto walemavu. We must make it possible for wale watoto wanaishi na ulemavu wasome pamoja na watoto wengine katika shule zetu zote. Na nilipata hiyo habari na umenisaidia kwa sababu sasa leo nitafanya hiyo kazi umesema.